Habari yako mzee wangu? Bwana, leo mabadiliko yamekamilika rasmi. Nyinyi kama wana Yanga mlikuwa mna kiu kiasi gani na mabadiliko haya?
Tulikuwa na kiu kubwa sana kwa sababu mimi naamini kwamba kwa jinsi mabadiliko yaliyofanyika leo, Yanga inakwenda kuwa kama Real Madrid au Manchester United kule Uingereza. Kwa sababu level zetu sasa hivi itakuwa sio za kucheza hapa. Na sasa hivi tunajipanga kucheza klabu bingwa dunia. Sio kucheza tena ligi kuu au nini, tunajipanga kwa ajili ya klabu bingwa dunia. Yaani tunajiandaa kwenda kucheza na Manchester United, tunaenda kucheza na Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, AC Milan. Yaani tunaenda kucheza klabu bingwa dunia. Hatuwezi kufikiria tena hapa. Hatuwezi kuwafikiria wachezaji ambao wachezaji wazee wazee kama walioko pale upande wa pili kama watu wanavyozusha. Mara Ajibu anarudi Jangwani. Mara si Kagere, si tuchukue mchezaji mwenye kichwa kikubwa kama yule wa nini? Naona maana kuna wachezaji ambao hawana haja ya kucheza Yanga ambao watu wanawataja pale watu wa Simba waje. Hawafanani. Hata huyo haji wenyewe msemaji wao mwenyewe hana haja hata kuja kusemea tu kwenye timu yetu. Kwa sababu hadhi hiyo hana. Yanga sasa inakwenda kuwa ni kubwa. Kwa hata sasa tunaposema tetesi labda sikia labda Yanga wanataka kumsajili Paul Pogba. Au sikia Yanga anataka kumsajili Cristiano Ronaldo. Hapo ndio tunaweza tukazungumzia Yanga ya mwakani, sio watu wanavyozusha sasa hivi.
Mabadiliko haya mliofanya kama wana Yanga yanaashiria nini nyinyi kwenu nyinyi?
Yanaashiria ubora wa Yanga unaokuja. Timu kubwa Afrika inakuja. Ambayo itakwenda kuchukua klabu bingwa mara 5 mfululizo. Hatuhesabu tena Tanzania, itakuwa ni mseleleko.
Akili, mabadiliko ya leo wewe umeridhika nayo kama mwana Yanga?
Nimeridhika kwa asilimia mia, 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 yani tuseme asilimia 10,000. Nimeridhika.
Kuelekea tarehe 3, hata mgeni rasmi wa leo Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu, amesema kwamba huenda mkapata ushindi. Yeye ana